Basi wewe mwanamke lazima ujijue. Mwanamke ukiwa na tabia hizi saba lazima mwanaume akukimbie, amini usiamini. Basi naomba nifuatilie kwa makini, alafu nisikilize nini nataka kukuambia, sababu ni nini? Jambo la kwanza ni chokochoko. Wanaume wengi huwa hawapendi chokochoko, hawapendi mwanamke ambaye yeye kila wakati ni kuanzisha chokochoko ambazo zinaanzilisha ugomvi. Wanaume wengi hawapendi mabishano, hawapendi ugomvi. Hivyo mwanamke anapokuwa hodari wa kuleta chokochoko huepukwa. Mwanaume hutoka nduki na kukuacha wewe. Mwisho wa siku unasema amekusaliti. Wanaume si wema. Ni vyema basi mwanamke ukachunga kauli, ukawa si mtu wa kuchimbachimba vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Asiwe na kisilani, kinywa chake kitawaliwe na maneno matamu yatakayomtia moyo mpenzi wake, yatakayomfariji na yatakayomfanya apende kuzungumza naye. Mara nyingi mwanaume akiona mke au mpenziwe ni mtu wa kupenda chokochoko, mara nyingi humwepuka. Anajitahidi kadiri ya uwezo wake kukaa naye mbali, ili kukaa naye mbali ataona ni bora achelewe kurudi nyumbani akakutane na marafiki baa, wapige stori ili muda uende, na akirudi nyumbani asiwe na muda wa kuzungumza na mwenzi wake. Yeye ni kulala, kulala na yeye. Jambo la pili, kutoridhika. Wanaume wengi wanachukulia kuwa wanawake wasioridhika, baadhi ya wanawake hata uwape nini huwa hawaridhiki. Wanawasumbua wapenzi wao kwamba hawatimizi mahitaji. Mwanaume anajitoa kumpa zawadi mpenzi wake, haridhiki. Anaanza kuikosoa, anasema haifanani na yeye, eti si hazi yake. Akipewa fedha anasema hazitoshi. Kila siku ni malalamiko, hampi nafasi ya mpenzi wake ya kufurahia uhusiano wao. Anamfanya kila anapokutana naye aweze atapigwa mzinga tu. Bahati mbaya sasa, kila atakachopewa haliziki, anatamani kikubwa zaidi. Wanaume wengi siku hizi wanaichukulia tabia hiyo, wanaichukia tabia hiyo. Hawapendi kuwa na mwanamke ambaye haliziki na kile kidogo walichojaliwa. Wanaume wengi wakiona hivyo huwa wanaanza kumwepuka mwanamke wa sampuli hiyo. Kwake kunakuwa hakuna jema. Badala ya kumshauri mpenzi wake mbinu za kujikwamua kiuchumi na kimaisha, yeye ni lawama tu. Kila siku analalamika kwamba wanaume wengine bwana wanawapa mapenzi wao wanahitaji muhimu, lakini wao kwake hatimizi chochote. Vihela vyenyewe anavyotoa havina kitu chochote, huwezi kununua kitu chochote wala hakina msaada wowote. Mwanaume akiona kila analolifanya kwako mpenzi au mkewe haliziki, hatoi shukrani, ni rahisi kupunguza mapenzi kwa mtu wake. Taratibu anaanza kujitoa na hata kuhamasisha mapenzi kwa mtu mwingine ambaye atakuwa analizika kwa kidogo atakachopewa. Ni muhimu kuliko kile anachokupa wewe na ukakiona hakitoshi. Kulinganisha. Hii nayo ni tabia inayopendwa na wanaume wengi. Wanaume wanapenda kuishi maisha yao, wanapenda kuheshimiwa na wapenzi wao, wanapenda kumsikia mwanamke akisema hakuna mwanaume mwingine wa kufanana na wewe. Mwanaume anapenda kuhakikishiwa kwamba hakuna mwanaume mwingine kama yeye. Yeye ndiye mzuri au bora kuliko wanaume wengine. Hivyo mwanamke anapoanza kuonesha tabia za kumlinganisha na mwanaume mwingine, linalokuwa ni tatizo kubwa. Mwanaume anakasirika, anaona ni rahisi mwanamke wake kumtamani mtu mwingine baki kuliko yeye. Sifa anazozitoa kwa mwanamume mwingine ni nzuri, hivyo zinamvutia. Kama zinavyomvutia, siku yoyote anaweza kushawishika kumfuata yule anayemfuatia. Wanawake wanapaswa kuwa makini katika eneo hili. Hata kama umeona kuna kitu kizuri kimekuvutia kutoka kwa mwanamume mwingine, kamwe usije ukamwambia mwenzi wako, mme wako, mpenzi wako. Baki nalo moyoni, jipe moyo kwamba mwanamume niliye naye ndiye bora kuliko wanaume wote duniani. Jambo lingine, kuwa tegemezi. Wakati mwingine hata kama huna kitu, lakini mwanamke unashauriwa kutojionyesha huna kitu. Jionyeshe kwamba una kitu hata kama huna. Wanaume wa sasa hawapendi kuwa na mwanamke ambaye kila kitu anategemea kutoka kwa mwanaume tu. Yaani hadi pedi anataka ategemee kutoka kwa mume wake. Hili nalo ni tatizo. Hata kama huna kazi, lakini ni vyema basi mwanamke akajaribu kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zitampunguzia mwanamume wake makali ya kuombaomba hela kila wakati. Wanaume wanapenda kuwapa wapenzi wao fedha, lakini inapozidi kipimo inageuka kuwa kero.
Yaani kuanzia mahitaji ya kila siku, saluni, mavazi, ada ya watoto na mengine mengi, mwanamke anamtegemea mwanaume tu. Yeye hataki kujishughulisha hata kidogo. Anataka aletewe kazi, anataka aletewe. Kazi yake kubwa ni kuletewa familia nyumbani, ni kulea familia nyumbani. Kila kitu afanye mwanaume. Mwanaume akigundua mwanamke ni tegemezi mkiwa katika hatua za mwanzoni, ni rahisi kumkimbia mwanamke na kwenda kwa mwanamke ambaye angalau atakuwa hamtegemei kwa kila kitu. Mwanamke anayejiongeza mwenyewe hata kwa kutoa wazo la kuanzisha biashara ambayo itamfanya asiwe tegemezi kwa mumewe, mwanamke huyu ni bora zaidi na wanaume humpenda zaidi. Jambo lingine, kutokuwa mwelewa. Unajua kuna wanawake wengine wanakuwa sio waelewa. Mwanaume anapenda mwanamke mwelewa, hapendi mwanamke mbishi. Anatamani kuwa na mwanamke ambaye ukimueleza kitu anajiongeza na kufanya zaidi ya pale mwanaume alipofikia. Mwanaume anapenda mwanamke atakayeanzisha wazo la kimaendeleo na kumshirikisha mpenzi wake ili walifanye. Wanaume wanapenda wanawake wanaoelewa. Kama mwanamke anakuwa si wa kumuelewa, mpenzi wake kumsaidia, basi mara nyingi mwanaume humkimbia na kuanzisha mahusiano mengine mapya. Kujitapa kwa kuwa nacho. Yaani wewe mwanamke unajiona wewe ndo unacho zaidi kuliko mwanaume. Hakuna mwanamume anayependa kutawaliwa. Wanawake wenye fedha mara nyingi wanakuwa na tabia ya kutaka kuwatawala wanaume zao. Anataka mwanaume afanye kile ambacho yeye anataka. Fedha zinamvimbisha kichwa na kuona kwamba anaweza kuwa na mamlaka ya kumwamrisha mumewe. Anatumia fedha zake kama fimbo ya kumchapia mpenzi wake. Ni vigumu sana wanaume kumvumilia mwanamke wa aina hiyo. Mara nyingi wanajiepusha naye kwa kutumia fedha zake. Anaweza kupata mwanaume mwingine, lakini pia watashindwana katika swala la kumtawala. Jambo lingine, kuwa bize sana. Kuna wanawake wengine wao wapo bize sana. Kila wakati ukimwambia niko bize, niko bize. Ukirudi nyumbani akwambia nimechoka, nilikuwa nafanya kazi, sijui nini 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 nini. Ile nalo ni tatizo. Wanaume wengi hawapendi mwanamke tegemezi, lakini pia wanaume hao hao wanachukia mwanamke akiwa bize sana na kazi zake. Mwanaume hapendi kuona mwenzi wake au mke wake anakuwa bize na kazi au biashara zake kiasi ambacho kitamfanya hata akose muda wa mwenzi wake kukaa naye. Unachotakiwa kukifanya hapo mwanamke ni kujigawa. Hakikisha unakuwa bize na kazi zako, lakini si ya kupitiliza, maana itamfanya mwanaume akose muda wa kuwa na wewe pale anapokuhitaji. Badala yake anaweza kwenda kwa mwanamke mwingine ambaye hayupo bize. Kwa hiyo unatakiwa ujigawe, ujiangalie. Sawa, upo bize unafanya mambo yako, lakini sometimes kwamba unatakiwa uangalie kwamba je, kazi nikifanya itanikosti kiasi gani? Au je, hapa nikifanya mume wangu atakuwa anapata muda gani na mimi wa kukaa naye? Basi nafikiri kwa somo hilo nafikiri utakuwa umenielewa. Endelea kusubscribe page yetu pate habari zingine zaidi na zaidi, au unaweza ukafuatilia pale Facebook au WhatsApp. Napatikana kwa jina lile lile Fedrick Makayula. Asante.